Wananchi jijini Dodoma wameliomba jeshi la polisi mkoani hapa kuendelea na utaratibu wa kushirikiana na jamii katika mambo mbalimbali ili kusaidia kuondoa mitazamo hasi iliyopo kwa baadhi ya wananchi katika chombo hicho. Hii inajiri kufuatia tukio la jeshi la polisi kuwa na zoezi la kufanya usafi kwa kushirikiana na baadhi ya wananchi katika maeneo mbalimbali ikiwemo stendi kuu ya mabasi ya mkoa iliyopo katika eneo la Nane Nane.
Itasaidia kuwa karibu nao binadamu, kwa sababu nikiwa karibu na wewe pia sitakuogopa sana, na hata kiwa na shida nitakuja kuambia kwamba mimi labda kuna shida fulani au kuna mtu amenifanyia hivi na hivi na hivi ili unisaidie. Kwa hiyo haitakuwa na shida, itakuwa vizuri. Polisi ni mtu wa kawaida, ila pale panapokuwa na makosa ndio atakapokushughulikia utamuona mtu mbaya, lakini inategemea na jinsi na kosa lako unavyolitenda. Kwa hiyo mimi nawashauri kazi yao ni kazi yao, wanalinda wananchi, na wanapokuwa wananchi wanapokuwa na shida wawasikilize na wawaelimishe.
Saidia kwa sababu watu wengi wanaogopa polisi. Hata polisi wakija hapa na gari, hata kama wamekuja kununua vitu sehemu, watu wengine wanakimbia. Lakini wanaambia kwa nini mnatuogopa? Watu wanajiuliza kwa nini wanaogopa polisi, wanaambia wanatuogopa. Wakiona polisi tu vijana wanatoka, hata kama vijana wazee wanakimbia. Lakini sasa hivi wakiendelea hivi kuzunguka, watu watakuja kuwazoea, watakuja kuelimika ili wasije kuogopa hao polisi.
Itakuwa ni wahalifu, ndio maana anaogopa. Haiwezekani mtu hujafanya kosa afu ukimbie polisi.
Katika tukio hilo lililofanyika mapema asubuhi ya leo, maafisa mbalimbali wa polisi wameshiriki katika usafi huo kwa kushirikiana na wananchi, ambapo akizungumza kwa niaba ya kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma, kamishna msaidizi wa polisi ACP Akasi Mtalemwa anaelezea lengo la kuwa na siku hiyo.
Lengo la kuja kufanya usafi ni kuhakikisha kwamba jeshi la polisi mkoa wa Dodoma liko karibu na wananchi, linasaidia wananchi, na tunaomba wananchi watusaidie, tunataka wasafiri watusaidie, kwa sababu maeneo ya stendi ni maeneo ya mkusanyiko mkubwa, maeneo ambayo watu wengine wanavuta bangi, wengine wanauza madawa ya kulevya, wengine ni wezi wa mfukoni na baadhi ya matatizo mengine. Kwa hiyo tunachoomba ninyi wananchi mnaokaa stendi, ambao mna shughuli zenu stendi, muwe karibu na jeshi letu la polisi kuhakikisha kwamba kunakotokea uhalifu mnasaidia kutuletea taarifa ambazo zitatuwezesha kuwapata hao wahalifu ambao wanawabuguzi na kuwatesa wananchi. Kwa hiyo mtu akiona mtu ambaye ni mhamiaji haramu anapita hapa, alete taarifa kwa jeshi la polisi. Kuna simu za viongozi ambazo tutawaachia, nyingine ambazo ziko kwenye mabasi, kwenye mbao za matangazo kwenye mabasi. Kuna namba za viongozi wa mkoa wa polisi, kuna namba za maratio. Kwa hiyo mnatupigia simu, mnatuambia namba ya gari, sisi tunakuja tunafanya kazi yetu.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.